Ndugu Martha Shilole, mauti imemfika leo alfajiri ya saa 11. Maeneo alikokuwa akiuguziwa ni maeneo ya huku Kivule Majohe, wanapaita Kivule Majohe kwa Mhaya, ndo panafahamika hivyo. Alikuwa akiuguzwa huku na wanafamilia wake, na mauti amemfika akiwa huku. Alafu taratibu zilivyokaa sasa za msiba mpaka sasa, msiba huko huku Kivule Majohe kwa Mhaya, na kinachosubiriwa hapa sasa ni baba yake mzazi afike, then hapo ndipo utaratibu wa mazishi utakapotolewa. Lakini kwa sasa msiba uko Kivule Majohe. Taarifa ambazo ninazo za uhakika kabisa ni kwamba alikuwa ni mgonjwa. Sasa ni pigo kubwa sana, mimi kama mfanyakazi wake, lakini pia kama kijana mwenzake, na pia kama platform ya Cheka Tu, kwa sababu walikuwa wanawake wawili tu ambao ni wachekeshaji pale Cheka Tu, na tumetokwa na mmoja. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwetu Cheka Tu, na nafikiri pia itakuwa ni pigo kubwa sana kwa watazamaji wapenzi wa Cheka Tu. Kwa hiyo kutoka kwangu personally na uongozi wa Cheka Tu, poleni sana kwa msiba uliowakuta. Ya hivyo tuendelee kuomba Mungu aweze kuitia nguvu familia yake na watu wote wanaoomboleza.